Bwana, hivi nipe jina lako kamili, maana hapa nakiangalia naona kama ile kina Ndimbwandi. Alimuua.
Ade.
Alimuua mamba.
Hapana, mimi jina langu ni Sofia Salimu, babangu ni Mnyiramba, mamangu ni Mngoni. Kwa hiyo huko Nshomile no.
Okay. Culture. Unajua maana culture?
Of course, yes.
Culture ni nini?
Ni utamaduni ambao wamejiwekea jamii fulani kuweza kupresent eneo lao. Kwa mfano sisi wa Tanzania, way back tulikuwa tuvae hivi. Sawa, tulikuwa kuna culture ambayo tulijiwekea sisi wenyewe kwamba tunatengeneza nguo zetu wenyewe kupitia ngozi za wanyama na vitu kama hivyo. Yeah. Kwa hiyo ili tupresent sisi kwamba culture yetu tuko hivyo. Lakini pia ndani ya Tanzania kuna makabila tofauti tofauti ambayo pia yana present culture yao kupitia vitu vyao tofauti tofauti, kama ngoma na nguo na vitu vingine vingi tu.
Maana gani? Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi na uzee wangu huu huwa na sinajiulizaga zina maana gani hizo?
Hivi vikuku. Vikuku kwanza, kwa historia fupi ya vikuku ninavyoelewa mimi, niliambiwa kwamba vikuku vimeanzia Mombasa. Sawa? Mombasa ni culture kwao kuvaa vikuku, lakini pia ilikuwa na present maana nyingine tofauti. Sawa. Kwa hiyo kuja kwetu sisi pia tuna watu ambao wa tamaduni kama Wamasai. Wamasai wanavaa lakini hawavai hizi, hawavai gold sijui wana zile shanga. Sawa. Masai akivaa vikuku, tafsiri yake ni binti ambaye hajaolewa kama sikosei, anaruhusiwa kuvaa hivyo.
Okay.
Ya, lakini haina maana tofauti, ingawa zipo hizo maana ambazo unazifikiria wewe kichwani mwako Dominic.
Na wewe mwenyewe kwa sababu unanieleza mimi, maana wewe ushazijua. Na mimi siwezi kujua, labda mimi sijui, mimi napo niambie.
Nazijua ndio.
Ni mambo yetu yale. Kwamba wazee wa kote kote, wazee wa kununuliwa tu. Si unajua tena.
Nachukulia kwa sababu naona kama ni urembo, kama vile ushai kuona Wamasai wamevaa zile shanga za miguu kama vile. Sasa wao wanavaa yani wameendelea. Sasa hawavai zile za ki tradition zaidi, wanavaa za gold, za silver.
Wa mtu aliolewa ndio anavaa kikuku, na si kama anajionyesha nje. Kikuku maana yake umeolewa, unavaa ndani na mumeo.
Cheni ya mguuni ndio unaona kata kama yani tafsiri yake ni mtu ambaye alihukumiwa jela au alikuwa amekamatwa jela kwa makosa makubwa, alafu akafungwa zile pingili za miguuni zile, alafu akatoroka. Yani alichapo fulani, yani mavi mavi yani. Yani yeye katoroka. Kwa alivyotoroka kabaki na pingili yake kwenye mguu mmoja.
Dini yetu tukufu ya Uislamu hairuhusu mwanaume kuvaa pambo lolote la wanawake. Tukija kwa wanawake, umeruhusiwa kuvaa dhahabu, kuvaa pete, kuvaa hereni, kuvaa cheni, kuvaa vikuku. Nini hikma ya mwanamke kuruhusiwa kuvaa cheni mguuni, kuruhusiwa kuvaa vikuku? Lile ni naweza nikasema ni kitu chenye kuongeza matamanio na mvuto kwa mume. Yani mume, mwanamke anapomvalia namna ile inakuwa ni miongoni mwa mapambo ambayo humvutia mume.
Hapa.
Unajua umeumbika sana. Hebu nipigie 360.
Ndio inapigwaje?
Piga 360.
Ndio inapigwaje?
Unaona pazuri patamu hapo. 360, 360, 360. Piga kelele yake kwa 360. Watu oyo, watu oyo, watu oyo. Hivyo linavutia. Na mimi mwenyewe kusema kweli siwezi nikadanganya, hata nyinyi mmeona wenyewe. Ndio maana nikasema asimame. Umeumbika dada. Sijui mtu wa wapi, sijui kabila gani, lakini nasikia kwamba eti mwanaume asipokuwa na chochote, asipokuwa na hela, hawezi kumiliki mzigo. Hivyo kinachotakiwa hapo kumiliki ni aina gani ya vi category vya kumiliki mzigo?
Hii jibu naomba nilijibu in general kwanza. Sijizungumzii peke yangu, nalijibu in general kwa kila msichana, sawa, ambaye yuko kwenye age kama yangu. Hakuna binti ambaye anapenda kuona mtu ambaye hajitoshelezi. Nikizungumzia jitoshelezi, yani hakuna mtu ambaye anapenda kuona mwanaume tu. Wapo tu wanaongeaga lakini wanaongea tu. Lakini ukweli ni kwamba hakuna msichana ambaye anapenda kuona mwanaume ambaye hana kitu.
Yaani hiyo iko hivyo.
Ule msemo katika shida na raha, hebu nipe tafsiri yake.
Shida na raha. Kwanza mimi ikitokea hata naolewa sitasema shida na raha. Kwa sababu sitaki.
Hapo hapo tunaenda mtu saba.
Nyanyuka tu sasa huyu. Nifanye tu hilo. Anyanyuki mtu. Yaani sisemi zangu baadaye mimi nanyanyuka.
Basi twende twende.
Ngoja kwanza kubushia. Yaani kama ile unyanyuka tu nikigeuka tu hivi yani.
Watu wanafanya
Sichezi. Yaani nanyanyuka tu hivi. Mtu anakaa kwanza. Alafu sasa nanyanyuka, alafu nifanye hivi, mtu dada na samahani naomba sogeza hicho kiti. Alafu sasa nikinyanyuka tena, nikifanya hivi, alafu nikifanya hivi, ndio hapo wanatoka. Kwanza huo msemo wa kwenye shida na raha, mimi ikitokea naolewa sitasema shida. Kwa sababu kile ni kiapo na pale ni kanisani. Kwa hiyo unavyozungumzia tu kwamba kwenye shida na raha tutakuwa pamoja, uongo. Hakuna mtu ambaye kwenye shida eti atakuwa itastick na wewe tu. Na kati out there kuna watu ambao wanakula raha na unawaona na wanakuhitaji. Kwa nini niendelee kustick kwenye sehemu ambayo ina shida?
Kwa mfano kana wazazi wako waje kupa historia let's say mimi na mama yako tulianzia na mkeka. Ukisikia story zile unajisikiaje?
Sio kweli. Ni kuanzia historia ya bibi yangu.
Sio kweli.
Sio kweli. Yes.
Kwa babako akwambia mimi nilianzia mkeka na mama yako, unamwambia sio kweli baba.
Mimi mamangu Datedi hajamkuta babangu kwenye mkeka. Yes. Alimkuta kwa vizuri na maisha yake tu. Hata bibi yangu alimkuta babu yangu akiwa na maisha yake kwa Twiga Cement pale, Mwasibu. Kwa hiyo ni kizazi nafikiri labda kuwezeshana hiyo genetics unajua.
Okay.
Yeah.
Niambie katika industry ya uigizaji, unajua siku nyingi ulikuwepo na bado upo na utakuwepo inshallah huko mbeleni, lakini naona haswa una hata tattoo moja. Ila kikuku unavyo, ila tattoo hauna.
Kwanza kabisa mimi naupenda mwili wangu. Sisemi kama wanaochora tattoo hawapendi miili yao, no. Lakini pia ninachokiangalia kwanza familia. Yaani mimi yaani ikitokea nimechora tattoo sijui hata naingilia mlango gani kwetu. Mimi kuna mambo nayafanya kwenye social media nimewablock watu wa nyumbani wote wasione. Ina maana vitu vingine wanafanya kuvisikia tu hawavioni.
Nilikupenda sana ila moyo umezidiwa na visa, zile auti kila saa, leo tena hakuna. Mara unarudi ghafla we nami nafosi moyo na kataa.
Follow watu wa aina gani haswa kwako? Kwa sababu nakuona mtu mmoja huko outsider sana hivi, yani ugaibuni kama unacheza cheza sana huko, the way I see you, yani mtu fulani hivi kama bongo kibahati mbaya, kama bongo bahati mbaya fulani hivi, Kim Kardashian fulani hivi.
Na follow page nyingi za watu ninaowapenda kwanza. Of course wengi ni page za nje. Yes. Sababu napenda, unajua kuna lifestyle fulani ambao kuna season moja nimeishoot. Soon tu nafikiri labda naweza kaja pia basi Swahiliflix hapa hapa ukiacha na season 8. Mule nimejicheza mimi. Yaani mwandishi wa story alikuwa anaandika alikuwa ananiona mimi. Yaani napenda maisha fulani hivi. Maisha fulani ya mbele sana.
Okay.
Sio unaelewa?
Kama kina nani huko mbele?
Kama kina Kim Kardashian.
Mimi napatia sana, yani napatia patia tu. Umeona? Yaani unajua unaweza kumwangalia mtu ukajua hivi mtu huyu anacheza wapi yani.
Yeah.
Yeah,
Yeah, napenda maisha yale. So yani siwatamani wale ila natamani yale maisha wanayoishi. Unajua kuna lifestyle fulani ya mtu ambao ukimwangalia unasema damn, why so me? Kwa nini sio mimi? Unajua ile? Lakini ifikia hatua tu uridhike na ulichonacho. Kwa unabaki tu kwa mpenzi mtazamaji. Pale ambapo unaweza unajitahidi, unajikuna unapoweza, wenyewe Waswahili wanasema, lakini I really admire maisha fulani.
Okay.
Yeah.
Africa. Tumetoka huko Africa, Nigeria, Kenya, Uganda, Rwanda, whatever. Nani ambaye unamfagilia sana mwigizaji wa kike na wa kiume? Na ungependa siku moja itokee kwamba hata umcheki DM afa akakujibu?
Ini Edo, Nigeria. Yes. Ni wangapi?
Ini Edo, Nigeria.
Yes.
What's your special?
Oh, okay.
Yeah.
Ini Edo, Nigeria. Tanzania ni Irene Paul.
Nimezungumzia Ini Edo, Nigeria.
Yes.
Ni kitu gani? Ni muonekano, ni nini? Kwa sababu Special ni nini? Anapiga watu vibao sana ni
Ini ano Ini Edo tangu naanza kumfuatilia, tangu naanza kujitambua nafuatilia series za Nigeria. Unajua kuna kipindi Nigeria walitake hii Afrika yote yes, kwenye industry ya movie.
industry.
Sawa. Kwa hiyo ni movie zao, achana yale mamovie yao ya kutisha yale sio manini nini, walikuwa na yani walikuwa na vimovie fulani hivi vya love story vizuri kweli. Kwa hiyo nilikuwa nikimwangalia kwanza ana ile facial expression ile. Ukimwangalia hivi yani unaona kabisa hapa kakasirika, hapa anacheka, atabasamu. Kwa hiyo nikasema yaani namwangalia nikasema mimi sasa nitakapokuja kuwa star, nitakapoingia kwenye movie nataka yule. Yaani natamani niwe yeye, natamani nimcheze Ini Edo. You know.
Okay.
Yeah. Na kwa hapa Bongo kwa nini Irene Paul? Irene Paul naweza nikasema she is the best actress kwangu mimi. Kwa sababu sijawahi kufanya naye kazi, lakini kuna siku nilienda sehemu, kuna sehemu kuna shoot. Yaani anachokifanya ni kama huku hakuna watu kabisa. Yaani kama hakuna kamera. Yaani yuko very relaxed, afu yani ana confidence duniani sijapata kuona.
Namuonaga kama Angelina Jolie fulani hivi.
Exactly. Yaani hicho ndo ninachomuonaga. Yaani ukizungumzia Angelina Jolie kwa Bongo, mimi naweza, yaani sio naweza, ninamweka Irene Paul. Yaani ni anajua.
Unajua nyinyi kwa sababu hatuelewani, mimi naongea Kiingereza, nyinyi mnaongea Kichina. Unaona kama dada pale. Huyu naye. Sasa hizi nywele unavaa za
Hivi Benja matatizo gani lakini mbona unakuwa mchokozi? Hebu
Anatafuta uhalisia wako.
tulia.
Sasa nyinyi mnalia nini? Mbona siwaelewi? Mnalia nini?
Unajua thamani yake ile wewe? Ndio anayeongea na mtu wako huyu. Mimi ananikwaza. Kwani we vipi?
Shida hapa ni kwa sababu tunazungumza lugha tofauti. Mimi naongea Kiingereza, nyinyi mnaongea Kichina, sijui Kiswahili. Ni kwa sababu hatuelewani.
Kwani Benja utalia, kia Mungu nitakubabua sasa hivi.
Wewe unasemaje?
Production unaigiza, leo ukiambia bana hebu edit hiyo kazi mara moja, jamaa cameraman kule ameenda uani kule, naona atachelewa sana. Alafu inatakiwa itoke kazi haraka sana ichukuliwe.
Kweli. Kweli sio masiara wewe. Wana vitu vyao wenyewe la katikati, sijui wanaungaunga, sijui vitu gani vitu gani vile visini, sijui kuna visubsini, kuna zile sijui intercut, siwezi kuedit.
Kwa nini huwezi?
Lakini kwenye kamera ninashika.
Unaweza kushika kamera?
Kamera nashika na kutengenezea vizuri sana tu, napandisha sijui ya sosi. No, hakuna mfano.
Cameraman, cameraman njoo, njoo, cameraman njoo, njoo. Cameraman nakuomba hapa, njoo haraka sana. Njoo, njoo.
Mimi noma, wewe vipi?
Njoo cameraman. Pale ukae kwenye kiti. Alafu huyu ana seti hapa na wewe utamchukua anavyo seti hapa. Nataka nione mambo, piga kelele yake. Swahili Takeover. I'm telling you man, this is crazy.
Mungu
2020 Dominic Nyalifa, new version, Swahiliflix baby.
Hapa hivi hivi kwanza.
Haya, twende kazi mami. Ehe.
Hapa si tunawasha kwanza. Mimi niambie ni hapa.
Leo boko leo.
No, sio boko. Unajua mimi nimezoea nini? Najua nimezoea 6D. Hii hapa.
6.
Nimezoea 6D. Hizi 3D hizi zinazonipa hizi sio. Nileteni kamera.
Kwa nataka 6D. Bwana 6D ipo kule?
Haipo, haiwezi kuwepo.
Haiwezi kuwepo. Eh bwana ipo kule.
Tulia wewe.
Washa feni. Washa feni. Washa feni.
Alafu basi ndio umekuja kabisa kuja.
Pepea. Pepea. 1, 2, 3.
Endelea kufuatilia vipindi vyetu vikali kupitia YouTube akaunti yetu ya Swahiliflix TV. Download app yetu ya Swahiliflix, utapata burudani zote kali kwa mtonyo wa buku moja tu.